Yani Qul huwallahu, Suratul Ikhlasi ni sura ambayo kila Muislamu anatakana itilie ihtimamu sana, katika sura ambazo ndogo sana, lakini kwanza maana zake zimekusanya sifa za Allah mwingi wa rehma. Mtu awe na ihtimamu katika kusoma sura hii. Yani mtu asikapeina ajitahidi asipite siku afanye kwamba ni uradi wake katika kusoma sura hii kwa zile fadhila ambazo zilikuwa zimekuja. Miongoni mwa fadhila hizo kwamba mtu akisoma anakuwa yeye akisoma mara tatu anakuwa kwamba amekamilisha malipo ya kusoma msahafu mzima. Ameumaliza msahafu mzima kwa yale malipo, kwa maana atalipwa malipo ya kusoma msahafu mzima. Kadhalika vile vile zimekuja athar ambazo nyingine amesahihisha Sheikh Al-Albani kwamba mtu atakayesoma sura hii basi inakuwa yeye anajengwa kasri peponi. Sasa wewe ukisoma mara tatu au ukisoma mara 11, imekuja athari inazungumzia mara 11. Yaani mtu akisoma mara 11 anajengwa kasri wapi? Peponi. Sasa mara 11, 11 nyingine, 11 nyingine, anajengwa makasri mengi. Lakini pia zimekuja hadithi ambazo zilikuwa sio sahihi, ambazo zilikuwa za uzushi, zimezushwa, yani kuegemezwa katika sura hii, kwamba mtu sijui akipita makaburini akisoma sura hii mara 11 akitoa sadaka kwa maiti sijui atapata kadha kadha kadha. Haya ni mambo ya uzushi, sijui umefahamu? Haya ni mambo ya uzushi, na ndio maana watu ukasikia kwamba baada ya kumsalia maiti tu pale tumtakieni ikhlasi 11, au amesikia? Ni mambo ya uzushi yale, hayajathibiti, mambo ya bid'a yale. Tumtakieni ikhlasi 11 ni mambo ya uzushi. Au watu wa bid'a ukitembea katika misikiti, yani mtu labda wanashajishana katika kutoa sadaka, yoyote ambaye atakayetoa sadaka tutamtakia ikhlasi 11. Sasa ni mambo ambayo yalikuwa hayapo katika mweko wa kisheria, hayapo katika mweko wa kisheria. Au anakwambia mtu atakayesomewa ikhlasi 11 mjamzito, basi kama anataka mtoto wa kiume atakuja tu wa kiume, au anataka mtoto wa kike atakuja tu wa kike. Haya ni mambo vile vile ya uzushi. Au wanasema sijui ukimsomea suratu Yusufu mjamzito atatoka mtoto mzuri kuliko Yusuf, au anafanana na Nabiiullah Yusuf. Haya ni mambo ya bid'a, ni mambo ya uzushi, na yako mengi hayo, yako mengi. Kwa hiyo tunaeleza sisi manake yale ambayo walikuwa wamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio yale ambayo watu wa bid'a walikuwa wako nayo. Kwa hiyo ukisoma katika hizi sura na fadhila zake, soma hadithi ambazo zilikuwa zimethibiti na zingatia uthibitifu wa hadithi zake, kwa sababu imezushwa mengi katika kila sura, imezushwa mambo mengi, mafadhila mengi, mengine hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaeleza. Kwa hiyo mtu anatakana awe makini sana. Tufikeni hapo. Subhanakallahumma.